Tarime oye! Mbunge wetu Kembaki oye! Madiwani wetu wa Tarime mji oye! Nimekuja na mzigo mzito, niseme nisiseme? Wana Tarime, nimekuja na salamu zenu kutoka kwa Dr. John Pombe Magufuli, anawasalimia sana, kwa pamoja na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na yeye anawasalimia sana. Pokeeni salamu zenu. Tarime oye! Tarime safi! Wana Tarime, niko mjini Tarime leo, nimekuja kufanya kazi moja muhimu sana kwetu sote wa Tanzania. Nimekuja kuomba kura zenu kwa wagombea watatu wa Chama cha Mapinduzi, wagombea wenye weledi wa uongozi wa kuongoza jamii, viongozi ambao wana nafasi za uwakilishi uliotukuka, tukianza na kwenye kata zenu na kuja kuwaombea kura madiwani wetu hawa hapa kwa mji wa hapa Tarime, ili wapate kura siku ya tarehe 28 mwezi wa 10, wote waongoze halmashauri yetu. CCM oye! Lakini pia leo nimekuja kumwombea kura Mheshimiwa Kembaki, mtoto wenu mliyemzaa wenyewe, mmemsomesha wenyewe, anayeweza kuchapa kazi, na leo yuko hapa, nimekuja kumwombea kura zake, nitakuja kusema baadaye. Tarime oye! Lakini sasa napanda juu kuja kumwombea kura jemedari, jembe, tinga tinga, chapa kazi, msimamizi wa mali za Watanzania, mpenda wanyonge, mwenye uwezo wa kutunza tunu zetu, si mwingine ni Dr. John Pombe Magufuli. Wewe wana Tarime, niko hapa kwa kazi hiyo na kuanza kumwombea kura rais wetu. Nataka wana Tarime mjue kipindi hiki ni kipindi chenu cha kutambua umuhimu wa kura yako, na ombi hili nalileta kwenu kwa wanatarime wote bila kujali vyama vyenu. Tunataka tuchague kiongozi wa nchi, kiongozi wa nchi. Unaposema kiongozi wa nchi sio jambo la mzaha. Unatafuta kiongozi anayeweza kuongoza taifa hili lenye watu zaidi ya milioni 60. Na kipindi hiki sio kipindi cha kufanya majaribio. Unatakiwa ufanye jambo, kila unachofanya kiwe ni cha uhakika. Na kumwombea Dr. John Pombe Magufuli kura ili aendelee miaka mitano mingine kuongoza nchi. Naamini wanatarime wote mnajua kwamba Dr. John Pombe Magufuli anayemaliza nafasi hiyo ya urais katika kipindi hiki awamu ya kwanza kwenye awamu ya tano, najua kazi nzuri aliyoifanya katika nchi hii. Kembaki oye! Michael Kembaki hahitaji kupiga hodi ofisi ya waziri mkuu, anaingia tu. Huyu, hebu njoo Kembaki. Mmemwona eh? Mmemwona Kembaki huyu? Piga makofi kwa Kembaki. Wangapi watampigia kura Kembaki huyu? Kembaki oye! Anaweza hawezi huyu? Mtampigia kura huyu? Mbunge wetu oye! Taji kupata madiwani waunde halmashauri, halmashauri ambayo imetulia. Lazima mpeleke mabaraza, wajumbe wa baraza la madiwani wanaozungumza lugha moja. Kama kungekuwa kuna lugha moja, hili soko lingeshajengwa.
Hili soko lingeshajengwa. Tumejenga masoko mangapi? Tumejenga masoko mangapi? Kila halmashauri inayotaka soko tumejenga, wanaotaka stendi ya mabasi tunajenga. Hapa ni karibu na Kenya, panahitaji kituo cha mabasi. Mabasi yanatoka huko yote yaje mahali pametulia, wale wageni kutoka nje watulie, wapate hiyo. Sasa kwa sababu yote yameshindikana haya, sasa namleta Kibaki ili ashughulike na hayo. Lazima Tarime ipanuke, lazima uchumi wa Tarime ukue kupitia maeneo hayo. CCM oye! Kibaki oye! Madiwani wanaozungumza lugha moja oye! Nawaletea diwani kijana anayejua mbio mbio, Gotora, hilo hilo Mseki Gotora, mmemwona eh? Kijana huyu shupavu, anaweza kusimamia mambo. Huyu ana uwezo wa kupita kila mtaa, kila nyumba na kujua changamoto na kuzipeleka na kuzisemea. Zikimshinda huyu anampelekea kaka yake Kibaki. Wala hawahitaji kupigana hodi hawa, na lugha yao ni moja tu. Naomba kura za diwani huyu hapa tulipo. Hapa kwenye mradi wa maji, kwanza tumewapa hadhi miongoni mwa miji 28 inayotakiwa kujengewa mradi mkubwa wa maji ni pamoja na Tarime Rorya inaitwa. Serikali mpaka leo imeshajenga miradi mikubwa ya kwenda kwenye makao makuu zenye watu wengi zaidi ya 1483. Miradi ya maji mikubwa, sio kuzungumza visima, hiyo ni miradi mikubwa. Nyie mmeingia kwenye miji 28 nchini iliyopata mradi, imetengwa fedha trilioni 1 na bilioni 200. Tunapofanya haya ni kuhakikisha upatikanaji wa maji kwenye mji huu. Hapa sijaweka maeneo ya vijijini yanayozunguka mji, nazungumzia hapa mjini. Nataka tuhakikishe mitaa yote inakuwa na maji. Kwa hiyo mama zetu ambao sasa hivi tuko kwenye kampeni ya kumtoa ndoo kichwani, muendelee kuwa na matumaini na serikali yenu kwamba tunaratibu haya, nataka tuendelee, lakini pia tupate wawakilishi ambao watawasemea na kutuambia hiyo mitaa mingine ni ipi. Nipeni Kibaki, nipeni Kibaki. Turatibu maendeleo hapa, ikiwemo na maji, atuambie mitaa ipi ina shida. Kazi tumeanza na tunaendelea nayo kuimarisha hata maeneo hayo na kutafuta vyanzo vingine zaidi. Chombo chetu RUWASA kipo hapa, ndicho ambacho kina mainjinia wafanye kazi pamoja na Kibaki ili tupate maji.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa, na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.